Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Last week niliuliza au wanaoingia kidato cha tatu topic gani ambazo wangependelea tuzisome kwa upande wa geography na masomo mengine, lakini response ilikuwa kubwa kwa upande wa geography na walipendekeza topic zifuatazo. Moja ya topic ambayo ilipendekezwa ilikuwa ni ya kwanza ilikuwa ni photography. Lakini ya pili ilikuwa ni statistics, lakini map pamoja na physical geography. Hizi ndizo topic ambazo wanafunzi wengi walisema kwamba kama tutaanza kusoma basi tuanze kuziangalia hizi. Haimaanishi kwamba hatujazisoma. Ukipita kwenye video zangu za nyuma nimeshafundisha, lakini hazikuwa katika upana wa namna hii, hayakuwa na mazingira mazuri namna hii, na kuna baadhi ya vitu ambavyo sikuvigusa kabisa. Sasa kwa mfano photography nishaigusa, map nishaigusa, physical nishaigusa kidogo, na statistic pia nishaigusa. Sasa na kwa upande wa statistic, nilishaigusa na nilianza na introduction. Kwa upande wa statistic hapa niligusa introduction. Introduction kwa maana ya maelezo yake, lakini nikaeleza types zake, na nilienda mbali zaidi kwenye upande wa introduction, nilikuja nikagusa kidogo kwenye data presentation. Data, kwenye upande wa data representation. Sawa, kwamba namna gani ambavyo data zinakuwa presented, sawa. Data presentation ni data, so yes, data presentation kwamba ni namna gani ambavyo data zinakuwa presented. Na kwa upande wa hapo nafikiri ndo nataka leo niguse kipengele kimojawapo, yani tuendelee kuanza kwenye statistic hapa, namna gani data zinakuwa presented. From there tukishaweza kuipiga hii statistic, nafikiri tutakuja kuchagua topic nyingine ya kuendelea nayo kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Twende.